Hii iko hapa ile mnasikia bottom up. Mtu asiulize bottom up ni nini. This is the best example of bottom up approach. Kwa sababu mama mwenye anahangaika ametoka kwake nyumbani kuja kukutana na serikali, na kutoka hapa atakuwa amewezeshwa kwenda kufanya kazi yake. Yaani serikali imetoka Nairobi, badala ya kutuma Nimrod itume MCA, imeland hapa Kabati, ikutane na mama mwenye anauzanga mboga yeye mwenyewe, na huyo mama mwenyewe akuwe empowered, aende akafanye kazi yake. Kama mama atapata pesa, itapanda kwa MCA, ipande kwa MP, ndio ikafikie president. Mambo ya kupea president iteremuke, iteremuke, ndio ikuje kwa mama mboga, hiyo ndio inasemekana tunatoa. Halo. Na hiyo ameifanya by example yeye mwenyewe na pesa yake kwa mfuko. Imagine akipata pesa ya serikali. Na pesa ya serikali atapata kupitia kwa kura yetu. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tutajipea pesa. Kwa hivyo ukipigia mtu mwingine kura ya urais, unapigia mtu ambaye atakaa na pesa juu ndio iteremuke ikupate. Lakini ukipigia William Ruto, umepigia mtu ambaye pesa itakuja kwako ndio ianze kupanda juu. Hiyo ndio utofauti.